Oa mtu tula. Sawa. Nimekuleta hapa mwanangu. Nimekataa kupeleka maskani. Maskani kuna wanangu. Kuna Kitingo baba. Chado Master huyo. Kuna mwanangu Misumari. Kuna mwanangu nani huyu nani MC Zomofani. Kuna mwanangu Kitale pale. Sawa, kuna mwanangu Baga. Umeelewa sijui. Kuna mwanangu Ninja wa Ifakara yule. Wako pale. Sasa kupeleka mama mtu sio. Ndio maana nimekuleta mazingira kama haya tulivu kabisa.
Sasa tumefika hapa ndo tunafanya nini katika hili banda? Hata banda lenyewe sielewi la nani, papoje, sipajui. Tunafanya nini sasa hapa?
Msikilize mama mtu. Hapo ukisema takataka nini sehemu yenyewe, sehemu tulivu Mwenyezi Mungu alimpa Adamu na Hawa afu akaishindwa ile sehemu akatuleta kama huko. Kwa hiyo sisi tunatimiza wajibu tu. Sawa. Hapa tunachokuja kukifanya hiki mwanangu midukumilo, tunadukumilana huku pako kimya kabisa.
Mimi siwezi. Yaani kwanza siwezi kufanya huo ujinga katika maeneo kama haya. Maeneo yana hata hadhi haya. Wewe cheki, angalia kwanza mauchafu uchafu haya. Cheki kama hapa makopo ni. Mimi siwezi kwanza, mazingira gani? Sijalelewa katika mazingira hayo mimi.
Oa mama tula mama mtu. Sawa. Usitake tuanze kelele kelele nyingi huku pamepoa huku sawa. Afu mama mtu mwenyewe nakukubali na kupenda sana. Au nipende mimi?
Ndio nakupenda lakini ndio mambo haya. Ndio tulikubaliana hivi. Bora hata ingekuwa guest kidogo afadhali.
Oa mama mtu we, hii sheria mwanangu, afu sheria haipingwi. Sawa. Kwa vipi mwanangu twenzetu tukadukumilane mwanangu, sehemu kama hiyo imetulia, ambea hamna. Mwenye hapa na upwiru ndio maana nimekuleta hapa. Na upwiru. Afu huyo mtoto wa geti kali babako ana bastola kule mtaani asije akanipiga risasi. Ndio maana nimekuleta huku.
Ah, basi sawa twende, lakini japo kishida mimi siwezi kabisa hivyo hivyo.
Sogea basi. Ah, twenzetu. Pandisha basi, pandisha mama mtu. Pandisha, pandisha, pandisha basi. Yes.
Unashangaa nini?
Oe babu vipi wewe?
Unaniita babu? Mimi babu? Kwa isura ilivyokuwa ya kilembolembo kama marehemu bibi yangu mi babu?
Wanangu tuko kwenye starehe hapo, unaletea habari zako za kutokea tokea unatokea wapi sasa? Tuko kwenye starehe zetu hapa, nataka tudukumile unakuja kuja.
Sikilizeni, sawa? Bangi zako zitakutoka. Hii yote ni himaya yangu mimi. Na mnatoka huko manake mnaishiwa magesti mnakuja kudukumelana katika maeneo yangu mimi. Sawa? Sasa nisikilize shoga. Na mimi kama mimi nimemisi midukumilo. Nataka nimdukumile huyo shoga yako, nataka nimdukumile.
Wewe unajielewa kweli mwanangu wewe? Yaani shemeji yako namdukumila mimi, wifi yako mdukumile wewe.
Sikiliza. Una undugu na mimi mpaka uniite nimuite wewe shemeji?
Oya wewe. Oya babu.
La. Mimi ndo midukumilo. Tena mimi ndo midukumilo FC.
Midukumilo?
Shoga.
Dukumila? Ah, ndio dukumila bwana.
Wewe unakubali vipi mimi nikumile mtu kama yule wewe?
Ah, mke wangu kidogo tu sasa
Ah, mimi siwezi, sitaki.
Hey, girl!
Mke wangu kidogo tu hapo. Dukumilo bwana. Mke wangu. Mke wangu. Baby, sasa kudukumilo kidogo tu. Niende. Kwa ndo kudukumilo. Eh. Ni dukumilo. Ah, wanja ni wa kwako.
Nenda basi, mwenye kashakubali.
Haya Jini Midukumilo, mimi naenda.
Bye shoga.
Mimi naenda zangu.
Geuka.
Ila taratibu taratibu Jini Midukumilo eh.
Shoga, inatosha shoga. Shoga, inatosha. Simama basi mama, simama. Kitamwe. Cha Jini Midukumilo kitamwe. Nisikize basi kwa makini. Nisikize kwa makini. Yaani katika mademu wote ni wadukumila. Yaani wewe mtamu sio poa. Tena nisikize kwa makini. Nachokiomba hapa maana yake, kesho njoo tena.
Nini wewe? Una akili kwa una mawazo kwa wewe? Umefoji kwani umenifanya kinyume cha nani? Mimi mwenyewe sitaki chochote au unanilazimisha tu kutoka hapa.
Haleluya. Namshukuru sana marehemu bibi kwa kunigea uchawi. Na wadukumila wa mwanangu, na wadukumila kitu. Oh.